Lengo la kutoa semina hii kwa maafisa 20 ni kitu kimoja, kuzidi kupunguza unyanyasaji na ukatili wa kijinsia hasa ndani ya jeshi la polisi, kwa sababu hawa ndio wenye mamlaka ndani ya jeshi. Ukiweza kuwawezesha hawa, hata askari wa chini wote wameweza kuwezeshwa. Na ndio maana tumeweza kuona hawa wanafaa zaidi kupata semina hii.
Kufuatia takwimu tulizonazo, watu wanaokuja kuripoti mara nyingi ni kina mama ukilinganisha na wanaume na watoto pamoja na makundi mengine katika jamii. Wito wangu kwa jamii, waendelee kutoa taarifa, waendelee kutoa taarifa dhidi ya ukatili dhidi ya watoto. Sambamba na hilo, tumeamua kutoa vijiwe vya wale wanaolala nje. Kwa mfano, jana tulikuwa na operation katika manispaa ya Ilala ili kuhakikisha wale ambao wako katika mazingira hatarishi ya kufanyiwa vitendo hivyo wanaondoshwa katika mazingira hayo.
Elimu iliwafikia wananchi na kufahamu kwamba kumbe ukifanyiwa unyanyasaji unapata huduma na waliokufanyia wanachukuliwa hatua. Kwa hiyo unaona jinsi gani juhudi zimefanyika kushusha makosa kutoka 28,000 mpaka 912.
2016 serikali imezindua mkakati wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, ambao mkakati huu tumeanza nao 2016, tunaenda nao 2022. Kwa hiyo maana yake kwamba hii ni sehemu ya utekelezaji au ni sehemu ya kuanza sasa kwa vitendo katika kutekeleza mpango kazi huu wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto.